Young Africans inatarajia kushuka dimbani leo jioni saa 1 za jioni kwa ajili ya kuikabili Polisi Tanzania kwenye duru la pili la ligi kuu soka Tanzania Bara. Mchezo uliopita raundi ya kwanza dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha, Yanga waliibuka na ushindi wa bao 2-1. Leo wanahitaji nini? Hapana shaka wanachohitaji ni ushindi kwenye mchezo huo ambao ni muhimu kuhakikisha kwamba wanaendeleza kampeni ya kulitetea taji la ligi kuu soka Tanzania Bara msimu wa 2022 2023. Yanga ambao mpaka sasa wamecheza michezo 15 wakiwa wamepoteza mchezo mmoja pekee, wanahitaji mwendelezo ili kuendelea kujiweka sawa katika rekodi zao za hivi karibuni. Kuelekea katika mchezo huo, msemaji wa Yanga ambaye amefungiwa kujihusisha na shughuli za kisoka hivi sasa, Haji Sunday Manara, amewakumbusha wachezaji kuelekea katika mchezo huo kama ambavyo ilivyo kawaida yake kabla ya mchezo huwa anasema neno na wachezaji kidogo. Haji Manara ameposti baadhi ya wachezaji picha zao wakiwa mazoezini na kisha akaandika, "Always game na Polisi Tanzania inakuwa ngumu kwetu, na leo kama ilivyo ada yao watakuja kucheza kwa jihadi kubwa, ukizingatia wanaye kocha anayetujua vyema," hapo akimaanisha Mwinyi Zahera. "Lakini sisi ni Yanga Afrika bana, tunahitaji alama zetu tatu ili tuendelee kubarizi juu ya msimamo wa ligi kuu. Ligi yenyewe inataka tuwe mabingwa na tuna historia nayo kubwa kuliko klabu yoyote nchini. Inatupenda na sisi tunaipenda. Wachezaji nendeni mkatupe raha ya weekend, nendeni mkacheze kibingwa, wafungueni kwa kuheshimu na pigeni pasi nyingi kama ilivyo ada yenu." Akamalizia kwa kusema NB, akitaja jina la utani la mahasimu zake akisema Makolo na wasalimu kwa heshima ya chupili chupili, itikia Costa ziendelee. Huo ndio utani, akimalizia kwa namna hiyo Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya andiko lake hilo, akiwakumbusha wachezaji namna ambavyo wanapaswa kuingia katika mchezo huo na kuendeleza rekodi nzuri katika mchezo huo. Kumbuka kuwa Polisi Tanzania wanaye kocha Mwinyi Zahera ambaye amehudumu Yanga kwenye nyakati tofauti tofauti, akianza kwa kuwa kocha mkuu na mpaka anaondoka na kwenda Polisi Tanzania alikuwa ni mkurugenzi wa ufundi kwa upande wa vijana na timu ya wanawake ya Yanga Princess, ndiye ambaye alikuwa yupo katika maeneo hayo, na hapana shaka alikuwa anahusika kwa kiasi kubwa katika mambo ya kiufundi ya klabu ya Yanga kwa ujumla. Leo hii anaingia kama kocha ambaye anawajua wachezaji na anajua timu vizuri. Hapana shaka mbinu zake zinaweza zikawa bora katika mchezo huu wa leo kuhakikisha kwamba anaweka pingamizi kwa Yanga chini ya kocha Nasreddine Nabi na Cedric Kaze. Cedric Kaze ndiye ambaye ataonekana kwenye benchi wakati huo, Nasreddine Nabi yeye bado anaendelea kutumikia adhabu ya michezo mitatu na huu utakuwa ni mchezo wake wa tatu kutumikia. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV na hizi ni update mbalimbali za kimichezo kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Mimi ni top scorer Futa, jezi yangu namba 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Tufuatilie kama kawaida kwenye platform zetu, ukiachana na hapa YouTube, tupo Instagram @UhondoTV na uhondo_media_Dodoma. Website ni www.uhondomedia.com, Twitter ni @UhondoTV na Facebook ni Uhondo TV Online. Tumejiimarisha vyema na unatupata kwa uzuri zaidi kuhakikisha kwamba tunakujuza na kukupa taarifa na update mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.